MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Jumatatu ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2019. Hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital pamoja na taarifa kutoka kurasa za kwanza za magazeti yetu yaliyotufikia leo. Yaliyomo kwenye meza ya Morning Mwananchi leo ni pamoja na Chadema na ushiriki wa sherehe za uhuru, Rais Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi walivyopokea kifo cha bilionea Ali Mafuruki, wahanga wawili wa jengo lililoporomoka nchini Kenya wapatikana. Mimi ni Innocent Mashauri, karibu.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Tukianza na kurasa za kwanza za magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited, niko na gazeti Mwananchi pamoja na gazeti Thecitizen. Tukianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi ni ya kusikitisha, simanzi, kifo cha bilionea cha tikisa. Imeandikwa hivyo ni Ali Mafuruki, mfanyabiashara aliyefariki dunia akipata matibabu Afrika ya Kusini. Sasa kuna mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na taarifa hii katika ukurasa wa kwanza, lakini pia katika kurasa za ndani kama vile ukurasa wa 4 na wa 5, habari hii imeelezwa kwa kina zaidi, lakini pia kuna kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli, kuna kauli ya Zitto Kabwe hapa, lakini pia kuna kauli ya Mohamed Dewji. Zote zimeandikwa katika ukurasa wa kwanza. Unaweza ukapata nakala yako na ukaifahamu hii habari ya kifo cha bilionea Ali Mafuruki. Ni habari kubwa zaidi. Lakini pia kuhusiana na masuala ya usafirishaji, Tanzania yageukia fursa ya usafirishaji mizigo bahari ya Hindi. Habari inapatikana ukurasa wa 3 vizuri kabisa. Wagombea mabaraza ya Chadema hadharani, hatimaye imekuwa hivyo pia. Unaweza kupata habari hii katika ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea ukurasa wa 6 upande wa gazeti Mwananchi. Tuna toleo maalum leo la miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika. Liko maalum kabisa, unaweza kukutana nalo pia katika kurasa zetu za ndani ya gazeti Mwananchi. Lakini pia nina gazeti Thecitizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa pia ni hiyo hiyo kuhusiana na kifo cha bilionea mfanyabiashara maarufu kabisa huyu anaitwa Ali Mafuruki. Na bado pia kuna kauli zingine zimeendelea kuorodheshwa hapa za viongozi mbalimbali. Tunafahamu amezaliwa mwaka 1958, lakini pia ameaga dunia mwaka huu 2019. Ni habari ya kusikitisha kwa taifa letu la Tanzania, lakini pia kwa Afrika na hata ulimwengu mzima. Alikuwa ni mmoja kati ya motivators wazuri kabisa katika masuala ya kibiashara na uongozi pia. Lakini kuna habari nyingine kuhusiana na masuala ya kibiashara yameandikwa hapa, Tanzania na biashara. Unakutana na hii habari kwa kina zaidi. Kuna habari za michezo kuhusiana na boxing, Joshua, tunafahamu kitu gani ambacho kimefanyika. Lakini pia masuala ya afya yanapatikana katika kurasa za gazeti Thecitizen. Ifahamu afya yako. Kuna katika ukurasa wa 11 leo Jumatatu unakutana na habari hii ama unakutana na makala hii kwa kina zaidi, na inakupa mwanga mzuri kuhusiana na swala zima la afya yako. Tukafahamu yaliyojiri katika Morning Mwananchi ama habari za asubuhi. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetetea uamuzi wake wa kushiriki maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania ambayo yanafanyika kitaifa jijini Mwanza leo Disemba 9 mwaka 2019 baada ya kususia kwa miaka mitatu mfululizo tangu mwaka 2016. Akizungumza na waandishi wa habari jana Disemba 8 jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mambo ya nje ya itikadi na uhusiano wa umma wa chama hicho anaitwa John Mrema amesema ametafakari na kuamua kushiriki kwa kuwa wanajiandaa kushika dola. Amesema ujumbe utakaokwenda kwenye maadhimisho hayo utaongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Anaendelea kusema sherehe hizo sio za CCM bali ni za kitaifa, japo kumekuwa na malalamiko ya unyimwaji wa demokrasia, lakini wameamua kushiriki hivyo hivyo. Kufuatia kifo cha mfanyabiashara Ali Mafuruki mwenye umri wa miaka 60 kilichotokea jana Afrika ya Kusini alikokuwa akipatiwa matibabu, Rais wa Tanzania John Magufuli na makamu wake Samia Suluhu Hassan wametoa salamu zao za pole kwa msiba huo. Kwa nyakati tofauti katika mtandao wa Twitter wameeleza walivyomfahamu mfanyabiashara huyo na kueleza walivyoguswa na kifo chake. Alichokiandika katika ukurasa wa Twitter, Rais Magufuli amesema, nimehuzunishwa na taarifa za kifo cha rafiki yangu Ali Mafuruki. Nitamkumbuka kwa uzalendo na mchango wake katika kukuza sekta ya biashara na ushauri kwa serikali. Lakini pia makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan naye akaandika akasema, nimesikitishwa na taarifa ya kifo cha Ali Mafuruki. Allah ailaze roho yake mahala pema peponi.
Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Sasa mbali na viongozi hao wakubwa wa kitaifa, viongozi wengine ni wadau waliomfahamu Mafuruki wametumia mitandao yao ya kijamii kueleza masikitiko yao. Mbunge wa Bumbuli tiketi ya CCM Januari Makamba ameandika pia, nimepoteza rafiki. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuhimili maumivu ya msiba huu mkubwa. Mwenyezi Mungu ampe pepo marehemu. Imeandikwa hivyo kufuatia kifo cha bilionea Ali Mafuruki. Lakini pia iko taarifa kutoka Mwanza. Rais wa Tanzania John Magufuli yeye amesema licha ya kuahidi kujenga meli mpya wakati wa kampeni zake mwaka 2015, lakini hakujua fedha atazitoa wapi. Ametoa kauli hiyo jana Jumapili Disemba 9 wakati akihutubia mamia ya wananchi wakati wa kuweka mawe ya msingi ya ujenzi wa meli mpya, chelezo na ukarabati wa meli za MV Victoria pamoja na MV Butiama. Amesema hata sasa mafisadi bado wapo, hawajaisha, ila ataendelea kuwashughulikia. Amesema kinachochelewesha maendeleo ni kutegemea misaada na mikopo. Wahanga wawili wa jengo lililoporomoka nchini Kenya wapatikana. Hawa ni wahanga wawili waliokuwa wamefunikwa na kwenye jengo lililokuwa limeanguka kwa siku tatu jijini Nairobi, Kenya. Wamepatikana hatimaye jana wakiwa hai. Vikosi vya uokozi vimeendelea kuchimbua vifusi vya jengo hilo la ghorofa 6 lililoanguka na kusababisha vifo vya takriban watu watano. Waokoaji hao ikiwa ni pamoja na wanajeshi wamesema walikuwa wakiwasiliana na watu waliodhaniwa wamekwama chini ya kifusi na hatimaye walifanikiwa kuwaokoa watu hao wawili. Visa vya kuanguka majengo ni vya kawaida nchini Kenya ambako kuna mahitaji makubwa ya wakaazi, huku wajenzi wasio waaminifu wakikiuka kanuni za ujenzi. Tumekamilisha leo na Morning Mwananchi Jumatatu siku ya 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, lakini pia tukiwa katika shamra shamra za kusherehekea miaka yetu 58 ya uhuru, lakini pia miaka 57 ya Jamhuri. Mimi naitwa Innocent Mashauri, acha nikutakie Jumatatu njema. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.